Tukija kwenye mpunga, kama tumeona matokeo yako pale, tumeona kwamba tunatumia fomi otesha, tunapandia, tunakuzia fomi kuzia na tunazalishia fomi kuzia. Lakini sokoni tuna mbolea zaidi ya hizo. Pia tuna fomi nenepesha iko pale. Sawa? Kwa wakulima wa mboga mboga pia wanaweza akatumia fomi otesha, fomi kuzia, halafu anazalishia na fomi nenepesha. Lakini pia kuna wakulima wa mahindi. Kwenye mahindi wanasema unapandia fomi otesha kilo 50 hadi kilo 100 inategemea na hali ya udongo wako. Sawa? Lakini pia tunasema kwamba wakati wa kukuzia siku 21 baada ya kupanda, kama kuna unyevu wa kutosha, tunaenda na fomi kuzia. Sawa? Siku ya 42 mpaka 50 hapa katikati, kama unyevu wa kutosha, tunaweka tena fomi kuzia. Kwa hiyo kwa kuweka mara tatu tunakuhakikishia kwamba mavuno ya kutosha. Kuanzia kwenye mpunga, ukienda kwenye mahindi na mazao mengine mboga mboga, inafanya vizuri sana. Kumbuka kwamba bado pamoja na kufanya vizuri, tunakuhakikishia kwamba udongo wako unaendelea kuwa salama kabisa.
Serikali sasa hivi ipo macho kushauri hili, wakulima wahamie kutumia mbolea hizi ambazo hazina kemikali. Tukiitumia hii mbolea tutakuwa na advantage mbili au faida mbili. Ya kwanza kabisa hatutaangamiza, maana kwenye maandiko matakatifu pia inasema tusiue. Hatutaangamiza wale viumbe ambao wanatufanyia kazi nzuri ya kurutubisha udongo. Tuko pamoja? Lakini pia tutapata mavuno yaliyo mengi kwa sababu tunasaidia sasa ule udongo, ile tunaisaidia ile rutuba asilia iliyopo kwenye udongo iweze kukua zaidi kwa ajili ya kuweza kurutubisha ule mmea unaohitaji uvune zaidi.
Tunaangalia pia kwenye ule utumiaji wa zile mbolea, kwa sababu mtu anaweza akawa anafananisha shamba kwamba labda shamba hii au fomi labda hapa ili mbolea halieleweki, lakini kiukweli kwa fomi ukiwa umetulia ukitumia, naiona inafanya kazi vizuri tu, kwa sababu hata kwenye mahindi nimeshatumia.
Mchele uliotumia mbolea ya fomi na urea ni tofauti. Mchele wake ni mzuri na unavutia. Hapo mashine nilipokoboa, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuuza kabla ya wenzangu wote. Na uzito mpunga, mchele una uzito ni tofauti na mbolea aina nyingine.